Leo nimekuandalia historia fupi ya Idris Sultan, mpambanaji aliyepata kila kitu na kisha akapoteza kila kitu. Naitwa Chazi Skills. Subscribe channel hii ili usipitwe na habari zote kuhusu wasanii na mastaa mbalimbali, bila kusahau habari zote zinazohusu burudani. Yes, Idris Sultani ni mtoto wa pili kwenye familia ya Bi Naima Ndigo. Amezaliwa mwaka 1993 na ana dada yake mkubwa anayeitwa Nasra. Kuna utata mkubwa kuhusu baba yake mzazi na hajawahi kuongea hadharani swala lolote kumhusu baba yake, na pengine ni kutokana na mama yake Bi Naima kuwalea Idris na dada yake akiwa peke yake pasipo uwepo wa baba. Kwa mujibu wa taarifa ambayo Idris mwenyewe amewahi kuiweka katika profile ya Facebook, alipata elimu ya msingi katika shule ya kimataifa ya St. Constantine International School iliyopo jijini Arusha, na nadhani hii ndio sababu ya kuwa na uwezo mzuri wa kuongea lugha ya Kiingereza. Kipaji chake cha uigizaji kilianza kuonekana mapema tangu akiwa shuleni, ambapo katika darasa lake yeye ndiye alikuwa mwanafunzi pekee ambaye alikubali kusoma somo la sanaa, yani Social Studies and Life Skills. Katika matukio mbalimbali ya kishule, Idris alikuwa akiigiza hasa vipande vya uchekeshaji. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, Idris ndipo kwa mara ya kwanza alihamia jijini Dar es Salaam, ambapo alifikia na kuishi nyumbani kwa mama yake mdogo maeneo ya Kimara. Akiwa Dar es Salaam, Idris alijiunga na shule ya Mbezi Beach High School kwa ajili ya masomo ya A-level. Alichukua mchepuo wa masomo ya science, yani PCB. Kipindi akiwa A-level, Idris alikuza zaidi kipaji chake kwa kuhusika kwenye project ya kutafsiri filamu ya Ndoa Yangu ya marehemu Steven Kanumba kutoka kwenye Kiswahili na kuifanya dubbing kwa Kiingereza kwa ajili ya kuonyeshwa kwenye vituo vya television vya kimataifa, hasa kulenga soko la Afrika Magharibi. Kazi nzuri ambayo Idris aliifanya kwenye projekti hii ya filamu iliwavutia watu wengi kwenye industry ya entertainment ya Bongo, na moja ya watu ambao walivutiwa na kipaji cha Idris alikuwa ni mpiga picha maarufu Raji Mohamed, ambaye alikuwa ni mmiliki wa studio kubwa ya photography ya Ivy Studios. Basi akampa ofa Idris ya kufanya kazi ofisini kwake, lakini kwa muda huo haikuwezekana kwa kuwa Idris bado alikuwa mwanafunzi tena wa sekondari. Baada ya kumaliza A-level na kwenda jeshini JKT, Idris akafanya maamuzi ya kwamba badala ya kwenda chuo moja kwa moja ajipe mwaka mmoja wa kukaa mtaani kujaribu bahati yake mwenyewe kwenye industry entertainment ambako ndiko passion yake ilipo, na kama atafanikiwa basi ataendelea na entertainment, na asipofanikiwa atakwenda chuo. Baada ya huo mwaka mmoja ndipo hapo akamtafuta tena Raji na kuomba ile kazi ambayo alikuwa amemwahidi. Idris akaajiriwa iView Studios, akawa kama models coordinator. Kazi yake ikawa kutafuta warembo kwa ajili ya kuwatumia kama muse na kwenye shughuli zao za kushoot picha na videos. Akiwa hapo iView Studios akajifunza kupiga picha na baadaye akajifunza graphics design. Kutokana na kipindi kile, iView Studio ilikuwa na nguvu sana, wakifanya kazi na watu maarufu na viongozi wa serikali. Idris humo humo akapata connections zilizomsaidia mpaka kupata kwa urahisi nomination ya kuwa mwakilishi wa Tanzania katika jumba la Big Brother nchini Afrika ya Kusini. Na mwishoni mwa mashindano yale alishinda dola 300,000 za Kimarekani. Baada ya ushindi huu, Idris aligeuka kuwa Pride of the Nation, au tuseme Tanzania Hero kwa kile kipindi. Tulishuhudia Diamond Platnumz na master wengine wakimposti na kumpongeza. Safari ya Idris kuja Tanzania na ile mihela iliwavuruga watu wengi sana, akiwemo GSM na akina Wema Sepetu. GSM walimwambia Idris awape zile hela wazungushe wote kwenye biashara, ila Idris alikataa. Sio kwamba GSM walikuwa na shida ama walikuwa na nia mbaya, ila walikuwa na lengo la kumsaidia hela yake isipotee bure. Idris kwa utoto akakutana na washauri wa hovyo hovyo, wakamwambia mbona unaweza ukafungua kampuni na ukapiga pesa nyingi. Pamoja na hayo, bado GSM alimpa Idris muda wa kufikiri, na pia Wakampatia nyumba ya kuishi Mbezi Beach, roundabout ya Ramada na Africana. Zile nyumba pale pembeni ni za GSM. Nadhani alikuwa anakaa bure kabisa, huku akipewa muda wa kufikiri. Yaani kama hujui kujibu kitendawili unapewa mji. Ghafla bin vu tukaanza kusikia Idris ana date na Wema Sepetu, yani fursa bin mtelezo. Wema naye alinufaika kwa namna ya kipekee kipindi kile. Chezea Wema wewe. Unajua kabisa mzigo upo tena, almost half billion. Anyway, mapenzi yao hatukujua vizuri aliishaje. Kipindi hicho Idris alikuwa na rafiki yake wa kushibana kweli kweli wa miaka mingi, anaitwa Mike. Huyu Mike akamshawishi Idris awekeze hela zake kwenye biashara ya madini. Wakagawana majukumu. Mike yeye kwa kuwa ana uzoefu na mambo hayo ya madini, yeye atakuwa anahangaikia huko machimboni, na Idris yeye atakuwa anatafuta wateja wakubwa wa kununua mzigo kwa bei nzuri. Kipindi hicho Idris alikuwa na date na kwa siri na dem kutoka South Africa. Huyo dem alimsaidia kupata connections kwenye familia ya Mswati huko Swaziland na wateja wengine toka Zambia kwa ajili ya kuwauzia mzigo wa madini. Bahati mbaya au nzuri, kipindi hicho hicho ilikuwa kwenye ule uchaguzi wa mwaka 2015. January Makamba akampa dili Idris kuongoza timu ya wapiga picha wa CCM kwenye kampeni. Kwa hiyo Idris akamwachia rafiki yake Mike shughuli zote za mambo ya madini, kisha yeye akawa anahangaika na kampeni. Yaani kwamba Idris yeye ndiye anatoa hela kuendesha hiyo mishi ya machimbo ya dhahabu, lakini Mike ndo anasimamia, kwa sababu Idris amepewa dili ya kushoot matukio kwenye kampeni za CCM. Huyu rafiki yake akampiga hela ndefu sana kama milioni 300 hivi, akimdanganya kama gharama za huko machimbo zipo hivyo. Bwana, akatumia fursa. Kampeni zinakuja kuisha, mzigo wa madini hakuna na mshikaji wake Mike haeleweki. Idris ndo anakuja kushtuka kwamba Mike alikuwa anampiga hela akimdanganya ni gharama za mgodini, kumbe jamaa anaweka mfukoni kwake na kufanya mambo yake binafsi. Bwana, Idris akachanganyikiwa, akaanza kuwa separate na kuanzisha vikampuni havina kichwa wala miguu, kutumia vihela vidogo vidogo ambavyo amebakiwa navyo. Akafungua creative agency yake aliyoiita jina la 3. Kampuni yake ya 3 ilipata vidili kadhaa, lakini nayo mwishoni ikafa. Idris alifikia hatua sasa hela zote zikaisha. Da, mji wa ajabu jamani, hela bila mipango inayeyuka. Hela zilipomuishia na mishe zake hazileweki, GSM naye uvumilivu ukamshinda, akamwambia Idris ahame kwenye nyumba yake pale Mbezi Beach. Idris alitumia karibu masaa mawili kwenye simu kumbembeleza GSM ampe muda arekebishe mambo yake, na mitikasi zikikaa sawa ataanza kulipa kodi kama mpangaji wa kawaida. Mwisho GSM akamkubalia na kumpa miezi 6 akae bure, na baada ya hiyo miezi 6 atatakiwa kuanza kulipa kodi tena kama kawaida. Lakini hiyo miezi 6 hata yalipoisha, Idris bado alikuwa mifuko imecharara, hakuna kitu. Kwa hiyo akafukuzwa pale Mbezi Beach kwa GSM. Idris akarudisha vitu vyake kwa mama yake mdogo yule wa Kimara ambaye alimpokea kipindi ameingia Dar kuja kusoma A level. Kwa hiyo Idris akawa amerudisha mpira kwa kipa. Milioni 600 zote amefilisika na amerudi nyumbani kwa mama mdogo Kimara kuanza tena sifuri. Baadaye Idris akachukuliwa na jamaa mmoja hivi aitwaye Maximilian Rioba. Huyu jamaa anapenda kuishi na wanaume. Sasa sijui wanamfanya au anawafanya nini, ila mimi sifahamu. Lakini Max Rioba alimpokea nyumbani kwake, nyumba ya kupanga, lakini hiyo pale Mbezi Beach nyuma ya Shamo Towers. Huyu Max kuna kipindi pia alikuwa akiishi na Young Dee. Jamaa hana mke, ila sijui kwa nini anapenda kuishi na watoto wa kiume, ila labda ni kwa upendo tu, tuishie hapo. Max alikuwa njema kidogo enzi zile, alikuwa na madil na mtandao wa simu wa TTCL. Hivyo alikuwa akienda kazini anamwacha Idris anapiga deki nyumba na kufanya kazi ndogo ndogo za ndani. Kumbuka ni mtu ambaye alikuwa ana milioni 600, mengine aliyotumikishwa anajua mwenyewe bwana.
Maana pale kwenye hilo jumba kulikuwa na skendo za mambo ya ajabu ajabu. Wakati Idris akiendelea kuishi kwa Max, aliendelea kupata matangazo yake ya viberiti na Mo Tambi, huku akawa analazimika kushoot content, yani maudhui ya kuwapa makampuni, mfano zile vlogs na meme zake. Ila Idris naye alizidi kiasi ambacho Max hakupendezwa na vitendo vya Idris kushuti vikomedi nyumbani kwake, maana naye ilishakuwa kero sasa. Wewe fikiria, mtu umempa hifadhi nyumbani kwako, halafu kutwa anashuti chooni, chumbani na kadhalika, hivyo kufanya nyumba ya Max yote kujaa mitandaoni, hususan Instagram. Max akamwambia Idris kama akashaanza kupata madeal basi asepe. Kumbe deals zenyewe bana basi ni vihela vya mboga tu, pesa ndogo ndogo. Idris akahama nyumbani kwa Max, akapanga chumba na sebule maeneo ya Mbezi Beach. Hakukata tamaa, aliendelea na vikomedi vya Insta, ila Idris Kiingereza kinambeba sana. Kiulaini akaajiriwa Choice FM, radio ya Clouds FM hii inayotangazwa kwa lugha ya Kiingereza. Alikuwa analipwa milioni 1 hivi kama kusaidiwa tu asidhalilike. Sijui ni Ruge au Kusaga aliamua kumtoa mavumbini. Yes, hiyo mimi sifahamu. Lakini ubaya ni kwamba hapo katikati kipindi amefilisika, Idris aliwatumia ndugu zake kumchukulia mikopo ya mamilioni kwenye vikampuni vya mikopo. Idris akatumia hayo mamilioni ya mikopo kujikimu kimaisha na pia kuanzisha vibiashara ambavyo vyote pia vilikufa na akabakiwa na madeni makubwa. Kwa hiyo kipindi hicho anafanya kazi Choice FM, ile milioni 1 ya mshahara ambayo alikuwa anapokea karibia yote ilikuwa inapelekwa kwenye marejesho ya mikopo. Kwa hiyo Idris alikuwa anafanya kazi Choice FM, lakini bado alikuwa na maisha magumu sana kiasi kwamba hata kula yake ilikuwa ni ya kuungaunga tu, na kuna muda hata hela ya kuweka luku ilikuwa ni mtihani. Hata kumiliki gari hakuwa na uwezo huo. Basi kijana akawa anajipandia zake bajaji kwenda ofisini kutangaza radio, na alivyokuwa Choice FM bado focus yake Idris ilikuwa kwenye mitandao na uigizaji, ilikuwa pale pale, na hii ilipelekea kupata meneja mzuri sana ambaye ndiye anasimamia kazi zake mpaka hivi sasa, anaitwa Dr. Ulimwengu. Huyu dokta ni mmoja ya vijana waliopita kwenye mikono ya Ruge, hivyo ana akili nyingi sana. Dokta ndiye meneja Idris, Hamisa, J Mondi na Jux pia kwa sasa kupitia kampuni yake ya Crexel Creative Excel iliyopo Mikocheni. Yes, hapa ndio Idris alivyoanza kuinuka tena, kwani alipata ubalozi wa makampuni makubwa kama vile Uber, Toyota, kampuni za bahati nasibu, mitandao ya simu kama pamoja na Metro na kadhalika. Na sasa yupo zake Marekani huko kwenye ishu ya Nala na pia kajimix kwenye Royal Tour. Huyo ndo Idris bwana. Pia Idris aliweza kuanzisha vitu vyake mwenyewe, mfano Sultanizing Suits, viatu, Locomotion, Video Production Company, VI Series na kushuti matangazo ya biashara. Kijana ni kweli alikuwa chini, akapanda juu, akaanguka na hivi sasa anapanda taratibu. Hapa kuna la kujifunza. Jina langu naitwa Chazi Skills. Subscribe channel hii ili usipitwe na mastori yote kuwahusu wasanii pamoja na industry ya burudani kiujumla.